Ebana, ni wazi kabisa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa posti mbalimbali ambazo huwa anaziposti Mama Diamond Platnumz kupitia Instagram kule, mara nyingi sana akimposti mtoto wa Tanasha Donna. Chini pale kwenye caption huwa anaandika kwamba Tom Kaka na vitu kama hivyo, na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Tom Kaka ina maana gani. Mama Diamond Platnumz akafunguka na akasema kwamba anamuita mtoto huyu Tom Kaka kwa sababu ni jina ambalo anakumbuka alikuwa akimuita Diamond Platnumz kipindi hiko. Diamond Platnumz alikuwa mdogo kabisa, naye pia alikuwa anaitwa Tom Kaka, na anasema anafanya hivyo kwa sababu akimwangalia mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia upande wa pili akimwangalia Diamond Platnumz alipokuwa mdogo, anasema hakuna tofauti kabisa, yani ni kama mapacha. Na unakumbuka vizuri kipindi ambacho Naseeb Junior amezaliwa mwaka 2019 kama sio 2020 pale, kuna posti mbalimbali ambazo walikuwa na posti kipindi kile, watu wengi wanasema jamani, mtoto huyu ni copyright kabisa na Diamond Platnumz. Yani katika watoto ambao Diamond Platnumz amefanana nao, basi mtoto huyu Naseeb Junior amefanana kweli na Diamond Platnumz. Hiyo ikapelekea pia Watanzania kuanza kumuita yule ni pacha wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa leo hii pacha na pacha mwenzake kuna jambo halijakaa sawa, na watu wengi wanasema haya yote anayafanya Tanasha Donna. Unakumbuka vizuri ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Naseeb Junior zamani, utakutana na picha mbalimbali nzuri kabisa ambazo amepiga na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Watu wengi walikuwa wanafurahishwa sana zile picha kwa sababu ukiangalia ni kama unamuona mtu mmoja namna ambavyo wamefanana. Sasa leo hii kuna kitu ambacho kimetokea, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanasema lawama zote zinaishia kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ndiye ambaye anacheza huu mchezo, na huu mchezo si mzuri ujue. Leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Naseeb Junior, ukitazama vizuri kabisa unakutana na picha mbili tu, wakati zamani kulikuwa kuna picha nyingi sana. Sasa leo hii inasemekana kwamba picha zote za Diamond Platnumz ambazo ziliwahi kupostiwa kwenye akaunti hii hapa ya Naseeb Junior, kuna picha ambazo msanii Diamond Platnumz alikuwa amevaa Kiislamu, amefanya vipi na vipi. Kuna picha nyingi sana ambazo alikuwa ameposti, lakini leo hii zimefutwa zote na Tanasha Donna. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanasema hadi kwenye akaunti ya pacha leo picha za pacha zimefutwa, picha za Diamond Platnumz zimefutwa kabisa, hazionekani, na haya yote amefanya Tanasha Donna. Lakini unajua kuna mambo ni kama hakukaa vizuri kabisa kuanzia birthday ya huu mtoto wa Tanasha Donna ambayo ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana. Unajua mara nyingi sana tumezoea kwenye birthday za Naseeb Junior, msanii Diamond Platnumz atamposti na vitu kama hivyo, lakini birthday ya mwaka jana hakumposti kabisa, na baada ya hapo ni kama ugomvi umekuwa mkubwa na Tanasha Donna, na Tanasha Donna leo hii ameamua kufuta picha zote za Diamond Platnumz. Jambo hili limekaaje kwako? Kwa sababu watu wengi wanasema jambo hili si safi kabisa, kwa sababu kuna uhasama ambao unatengenezwa au unajengeka na mtu ambaye anahusika moja kwa moja hapo ni Tanasha Donna, kwa sababu amefuta picha zote, ameacha picha mbili tu kwenye akaunti hiyo ya Naseeb Junior. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na jambo hili, unachukuliaje? Nikushukuru na uwe na siku njema.